Wewe utaenda kukaa njia ya kushoto na mimi nitaenda kukaa njia ya kulia. Tuwahi bila kuchelewa.
Mariamu, nimekusubiri usiku kucha, lakini mbona sikuoni ukitokea? Hmm? Umepatwa na nini? Hapana, siwezi kuendelea kukaa hapa. Huenda kuna jambo baya limesha kukuta au linakaribia kukukuta. Lazima nije huko huko mtaani kukutafuta.
Yaani umetusumbua usiku mzima, alafu sasa hivi tunakuona upo peupe kabisa. Mariamu, nakuahidi awamu hii nikikutia mikononi mwangu sitakuacha salama.
Aha, kumbe huyu mjinga tunamtafuta usiku kucha, kumbe yuko kweupe namna hii. Pumbavu! Sasa subiri niende kwa Mwadawa tukamwonyeshe kazi.
Sele, samahani ndugu yangu, hivi huko ulikotoka haujamwona ndugu yangu Mariamu? Maana namtafuta sana, sijabahatika kumpata. Hujamuona?
Hapana, sijabahatika kuonana na yeye, maana safari yangu unavyoniona hapa natoka kwa mtaalamu kwa ajili ya matatizo yangu haya, lakini amini usiamini, ndugu yangu, huyo mtaalamu ambaye nilikuwa nimeenda kumuona sijamkuta kwa sababu amefariki. Yaani mpaka sasa hivi mimi naamini muda wowote ule naweza kufa, kwa sababu ishara nazokutana nazo sio ishara nzuri kwenye maisha yangu. Ila kuhusiana na mdogo wako mimi sijamuona.
Ah, sawa, ila pole sana ndugu yangu, na usikate tamaa, kwa sababu hata mitihani tunayoipitia huenda Mwenyezi Mungu anatupima imani. Hivyo usikate tamaa kwa ambacho umekikuta au kwa ambacho unapitia. Cha msingi tu nenda nyumbani, katulize akili, na mimi acha niendelee kumtafuta ndugu yangu, maana nahisi kabisa kuna jambo baya limemkuta.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende zangu nyumbani.
Kisado, ni lazima tutumie akili nyingi sana, la sivyo tutaumbuka. Kwa hiyo mimi niache nimfuatilie Mariamu, na wewe hapo uende mpaka nyumbani kwa kina Mariamu ili ukamzuge kaka yake Mariamu na tupate wepesi.
Sawa, hilo halina shida Mwadawa. Kwangu mimi hilo ni swala jepesi sana. Acha mimi niende mpaka kwa Kisauti. Nikifika pale nitajifanya mimi naumwa sana, nimezidiwa, na kwa vile yule ni baba huruma, lazima nionee huruma, atakaa kunisikiliza mimi, huku ndugu yake akiwa anateketea. Usifanye uzembe.
Sawa, tuwahi kuondoka.
Mariamu, kwani uko wapi ndugu yangu? Unanifanya nazurura mtaani bila mafanikio yoyote yale, kiasi kwamba mtaani wananiona kama nimechanganyikiwa, maana nauliza uliza ovyo. Uko wapi? Huyu aliyenifanyia hivi atalipia, atalipia kabisa. Haiwezekana nifanye niteseke kiasi hiki. Ila ndugu yangu.
Kisado, inaonekana kuna kitu kinaendelea, ingawa sio kilichonifanya nikusimamishe hapa. Mimi nimekusimamisha kwa sababu na shida, nahitaji unipe msaada kama nilivyokusaidia na mimi kipindi kile ulivyokuwa na matatizo. Hivyo navyoniona mimi na Kisauti tumekwazana. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende ukaniombee msamaha ili yaishe kati ya mimi na Kisauti.
Kwa hiyo mganga Makofi, ulivyonisimamisha hapa, unataka nikutendee wema kama wewe ulivyonitendea wema? Pole sana. Kwa sasa hivi mimi nina mambo mengi sana ya kufanya na ni ya muhimu kuliko hata hilo naloniambia. Hivyo basi, naomba upambane mwenyewe na hali yako.
Ama kweli nimeamini siku zote shukrani ya punda ni mateke. Kwa hiyo Kisado, umesahau kabisa nilichokufanyia wewe. Ina maana mimi kipindi kile nakusaidia wewe nilikuwa mjinga, si ndio maana yake? Basi nashukuru kama nilikuwa mjinga.
Mazito, mganga Makofi. Ina maana mpaka umri uliofikia hujawahi kusikia ile kauli wanasemaga, Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Huu muda niokupo nao ni mchache. Acha niende, tutaonana wakati mwingine.
Mariam, nina mambo mawili. Cha kwanza, nataka unisikilize kwa kile nitakachokwambia. Cha pili, nipatie hicho kifuu.
Mariam, kuna jambo la muhimu sana nahitaji nikwambie. Wakati tunasubiria muda ufike, inabidi nikwambie ili hata kama ikitokea umekutana na Mwadawa uweze kujisaidia. Cha kuzingatia, ukikutana naye hakikisha urudi nyuma na unaendelea kumtizama hivyo hivyo. Baada ya hapo, piga kelele kwa nguvu zako zote, na huo ndio utakuwa msaada wako.
Kaka, unafikiri kupiga kelele tu itasaidia kweli? Mimi nikuombe kitu kakaangu, naomba unitengenezee kinga, maana ukinitengenezea kinga ina uhakika, najua hata kama nikikutana na Mwadawa mimi nina kinga, lakini sio kupiga kelele tu. Au nipe hata kadawa basi ambako kabisa na kenyewe nako kanakuwa na uhakika. Mimi nahisi huko kupiga kelele hakuwezi kusaidia chochote.
Mariam, mimi mwenyewe natamani sana ingekuwa hivyo, lakini siwezi. Na jambo jingine, binadamu tumeumbwa na milango ya fahamu. Kuna namna sauti ikiingia kwa kasi au mlio wowote ukiingia kwa kasi, unashtuka, unapoteza control ya jambo ulilokuwa unalifanya, na ndio maana nakwambia hivyo. Lakini kitu kingine, Mwadawa hata akija kwako anakuja kichawi. Maana yake kuna namna ukipiga kelele nguvu zake zitashtuka na wewe utaweza kujisaidia, kwa sababu mimi kwa sasa uwezo wangu umeshuka sana, ni mdogo kiasi kwamba siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo najaribu kujilinda kwa vimbinu vidogo vidogo tu, basi hakuna njia nyingine.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Basi acha tusubirie muda ufike, alafu tuone nini kitatokea.
Ele, nikuongezee ama inatosha? Siku zote wanasema hivi, usilinge na ulichonacho leo, maana hujui kesho yako itakuwaje. Sasa wewe ulikuwa unalinga sana na ule uchawi wa kupewa kidogo tu na kiti cha wizi. Sasa yako wapi? Ona sasa hivi unavyoteseka na kuonea huruma sana, japo sina huruma na wewe hata kidogo.
Sitaki ugomvi na wewe, na hapa nilipo sihitaji matatizo na mtu yeyote. Matatizo nilionayo yananitosha. Sasa hivi sitaki kabisa kubishana na wewe, kwa sababu kufanya hivyo ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa wakati hawezi kusikia, kuelewa wala kucheza. Sasa basi, niache mimi niendelee na safari zangu. Wewe fanya mambo yako, achana na mimi.
Na lazima tu huwezi kubishana na mimi wala huwezi ugomvi na mimi, kwa sababu nitakuumiza tu. Wewe baki uendelee kulea hilo dude lako, huenda utapata mtoto. Mshenzi wa tabia Sele.
Kisauti, ina maana umemtuma eh? Nakuuliza wewe, kukufanya shingo yako kuwa ngumu, haujalizika, umeamua kumtuma mdogo wako. Hauna majibu eh? Ah, kwa awamu hii sitakuacha upumue, na maanisha na kuua.
Mwadawa, kama unataka kuniua, uwe niue tu, hata usipoteze muda, kwa sababu kama ikitokea mimi nimekufa kwenye hii hali, kwangu mimi ni sawa, nitakuwa nimekufa shahidi, tena kwenye njia sahihi. Sina cha kupoteza, fanya unachotaka.
Mariamu, ina maana mpaka sasa hivi bado uko hai? Unaishi? Mariamu ndugu yangu, naomba tu nisamee. Hili nalo limenitoka tu. Sikudhamiria hata kusema hivi, na sijui hata limetokea wapi.
Sikiliza nikwambie, kama mnasubiri mimi nife kwa matakwa yenu, basi mmefeli. Siwezi kufa kwa kutaka nyie. Nitakufa pale ambapo Mungu tu atakapohitaji. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote yule anasubiri mimi nife, Mwambie avute kiti akae, maana atasubiri sana.
Mariamu, nimekwambia samahani ndugu yangu, hili nalo limenitoka tu, sikuzamilia kabisa kukwambia hivyo. Yaani sijui ni mawazo, nahisi ni mawazo, ni msongo wa mawazo ndio maana imepelekea mpaka nimekwambia hivyo. Samahani sana.
Kuna maana gani ya kuendelea kuishi hapa duniani wakati kila siku nadhalilika, natukanwa? Yaani kila kiumbe sasa hivi kinanitolea mimi uvivu. Miti inanizomea, vidudu mtu na wenyewe wananipigia kelele. Siwezi kukubali kuendelea kuishi kwenye dunia ambayo sina amani. Mwisho wa siku nije nife nikiwa nazomewa kifo cha aibu. Najichukulia sheria mkononi. Kitakachotokea mimi nitanyonyesha. Siwezi kukubali, siwezi kukubali kuendelea kuishi kwenye mateso haya.
Mwadawa, umefanya nini sasa eh? Mbona Mariamu amerudi nyumbani? Tena amerudi nyumbani akiwa na kifuu na yupo na hali kama ile. Hata kifuu Mwadawa kimekushinda kuchukua eh? Na nilijua tu Mwadawa kama lazima hii kazi kushinde. Mariamu ana kitu gani cha kukushinda we Mwadawa? Mbona kila siku tunachoshana Mwadawa?
Kisado, hata sijui nikwambiaje. Mariamu kuna jambo amenifanyia kubwa sana, ingawa kwenye macho ya kawaida linaonekana jambo dogo sana, na ndio maana hata tumehangaika kumtafuta usiku mzima. Kumbe kuna kitu anacho, ndo anachojivunia yeye.
Mwadawa, wewe hujawahi kufanya kazi yako kiutimilifu kabisa. Kila siku lazima uharibu, kuchoshana tu akili. Mbona mimi kwa upande wangu nimefanya kazi yangu kwa usahihi kabisa eh? Hata kama Kisauti nimemkuta hayupo nyumbani. Mwadawa, umefanya kazi yetu imekuwa ngumu sana. Aya sasa, hebu niambie tunafanya nini?
Mke wangu, kitu gani unataka kufanya eh? Hebu acha mara moja, acha, usifanye hivyo, ni mbaya sana.
Kwani na wewe hapa umefuata nini?